Na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu unauweza una yeye hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu, ahadi za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatukumbusha hapa, anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuwa linatuambia mkeshe katika sala, anatukumbusha kwa sababu leo anasema leo ahadi za Roho Mtakatifu. Huwezi ukapata ahadi za Roho Mtakatifu kama wewe utakuwa sio mtu wa sala, kama wewe utakuwa sio mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate hiyo Roho Mtakatifu, ahadi za huyo Roho Mtakatifu, lazima uwe ni mtu ambaye anajishughulisha na maombi, uwe ni mtu anajishughulisha na sala, ndipo ahadi za Roho Mtakatifu zinakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaendelea kutukumbusha, anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Huwezi ukawa na upendo kama wewe unakuwa sio mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unakuwa sio mtu wa kujihudhurisha na maombi na ibada, huwezi ukawa na upendo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo unapatikana kwa kusikiza neno la Mungu, upendo unapatikana kwa kukaa na wenzio ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate hizo ahadi za Roho Mtakatifu, lazima tujishughulishe na mambo ya Mungu, tujishughulishe na mambo ya sala, ndipo upendo utakuwa kwako. Bwana Yesu. Upendo ukikaa katikati yako, dhambi haiwezi kupata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo ukikaa ndani ya mlango wa dhambi hautapatikana, kwa sababu wewe ni mtu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ni Mungu mwenyewe. Amina, kanisa la Mungu. Kwa anatukumbusha katika sisi siku ya leo ni ahadi za Roho Mtakatifu. Sasa anasema ili upate hizi ahadi za Roho Mtakatifu lazima uwe mtu wa upendo, uwe mtu wa kufanya mambo yanayopendeza Mungu. Sasa kama sio mtu wa ibada, huwezi ukafanya mambo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafanya mambo ya mwilini, kwa sababu upendo haupo kwako, huyo Mungu hayupo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amina, upendo wa Mungu. Lakini ameendelea pale, amesema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iweni watu wa kuhudumiana, tuwe watu wa kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe karama niliyopewa mimi ikawa ni ya kwangu tu. Anasema hiyo karama niliyopewa mimi basi nimhudumie na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe mchoyo, hii karama aliyonipa nimpe na huyu, nimpe na huyu, na huyu ampe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajivuna ukasema hii ni karama ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa Mungu amekupa karama ya kuombea, basi ukajivuna ukaona kwamba mimi ndio mimi, mimi ndio mwombezi, hakuna mtu mwingine. Anasema iweni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni karama ya Mungu, ameiweka tu kwako.
Na kukupa wewe sio kwamba ameiweka tu ya kwako, amekupa kwa kazi maalum, anasema umsaidie na mwingine. Majumbani tuna nguo nyingi, tuna vyakula, lakini kuna watu hawana vyakula. Yaani wewe ambaye una nguo nyingi, yule ambaye unamuona hana nguo asema muhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo nguo ambayo wewe huivai, mpatie yule anayevaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya kuhudumiana. Lakini ule mstari wa 11 pale anatuambia ya Mungu, mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ili Mungu atukuzwe. Anachotaka Mungu atukuzwe yeye, asitukuzwe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye ndiye atukuzwe, nisijitukuze mimi kwa sababu ya huduma hii ambayo Mungu amenipa, nisijitukuze mimi. Anayetukuzwa atukuzwe nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii karama niliyopewa mimi, hiyo karama uliyopewa wewe, anayependwa kutukuzwa ni nani? Ni Mungu. Kwa tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mawili ya haraka haraka ili tuende kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mimi nimeandika hivi: ili tuone ahadi za Roho Mtakatifu lazima tubadili fikra zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone baraka za Mungu za huyo, hizo ahadi za Roho Mtakatifu, lazima tubadili fikra zetu. Tukibadili fikra zetu, tukibadili mitazamo yetu, ndipo tutaanza kuona hizo ahadi za nani? Za Mungu alizotuahidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Jambo lolote unalolifanya usiangalie kushindwa, we angalia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kushindwa ndio utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Roho Mtakatifu hazitakuja kwako kwa sababu nini? Akikutazama anaona wewe ni mtu ambaye umeshakata tamaa, ambaye mtu ambaye umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 44 mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 44 aya ya 2 na ya 3. Anasema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatukumbusha Bwana aliyekufanya, Bwana aliyekufanya kutoka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope, e Yakobo mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anatukumbusha, anatuambia jambo lolote ambalo unaenda kulifanya, anasema usiogope. Kama ni biashara unafanya, anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu ili ashindwe. Mungu alimuumba mwanadamu ili afanikiwe kwa jambo lolote analolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unafanya biashara, usiogope. Fungua biashara yako, waambie mimi nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna katikati ya biashara unazofanya, mko watu watatu wanne wanasema mwaka huu biashara ni mbaya, wewe sema mimi biashara yangu sio mbaya, mimi nitavuka, mimi nitauza, kwa sababu ziko ahadi za Bwana. Bwana amekuahidia kwamba utatoboa katika biashara yako, na kama kuna magonjwa ndani ya familia yako, usikate tamaa, mwambie Mungu, mimi nitapona, kwa sababu ni ahadi.
Wako watu tunasomesha watoto mashuleni, mtoto amefanya vibaya, tunakimbia kusema ah, huyu mtoto hana akili, mtoto atafeli. Wewe watakaposema katikati ya wale watoto wasema mtoto wako hatafeli, wewe sema wa kwangu hatafeli, wa kwangu atafaulu, kwa sababu ahadi ya Bwana asema mshike sana elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha yako. Wewe mwambie Mungu, mtoto wangu hatafeli, bali mtoto wangu atafaulu, kwa sababu ninamtumaini Bwana. Tunasema serikali haiajiri watu, haiajiri, tunasomesha lakini haiajiri. Wewe kataa, mwambie Mungu, mimi mtoto wangu atapata ajira kwa sababu mimi kuna ahadi ambazo ziko umeniahidi kwa kufanikiwa. Na wewe mwambie Mungu, mtoto wangu atapata ajira kwa sababu ziko ahadi za Bwana ambazo nazitegemea, ameniahidia kwamba mtoto wangu atapata ajira. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hamtegemei Bwana, mtoto wake hana ajira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unayemtegemea Bwana, ambaye unafuata ahadi alizotuahidia Roho Mtakatifu, ajira ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ajira hazipo, ajira za wewe waambie mtoto wa kwangu mimi ajira ipo, muda ukifika ataajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria 8 mstari wa 13. Kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, e nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli yenu na iwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mlivyokuwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atatu okoa, lakini anatahadharisha, anasema usiogope, mikono yako iwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mkao kupokea, kwa sababu anasema mikono yako iwe nini? Hodari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amebatilisha laana, analeta neema ili lakini mikono yako iwe nini? Iwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaofanya kazi, wewe unaofanya biashara, mikono yako anasema iwe hodari, kwa sababu mikono yako ndio inayopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya biashara pale dukani kwako, anasema mikono yako iwe hodari, kwa sababu hiyo mikono ndio inapokea baraka. Mikono yako ndio inashika vile vitu dukani, mikono yako ndio inafanya kazi. Anasema mikono yako iwe hodari, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono anasema iwe nini? Hodari. Mikono ndio inapokea baraka kwa nani? Kwa Bwana. Jamani, unapouza maandazi mteja unamfungia nini? Situmie mikono. Sasa anakwambia hivi, pokea baraka, mikono yako iwe nini? Hodari. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinaambatana na wewe, baraka zitamiminika kutoka kwako. Anasema mikono yako iwe hodari, mikono yako isiwe legelege. Bwana Yesu asifiwe. Laana ameshaiondoa, ameleta baraka. Anasema mikono yako iwe nini? Hodari. Lakini kwa wale walioahidiwa nini? Ahadi. Haya, wakati mwingine unaona tu fulani anafanikiwa, fulani anafanikiwa. Kuna mahali wewe hujatengeneza, kuna mahali hujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kristo hawezi akaleta tu baraka kwako kama anajua kuna mahali hujafanyaje, hujatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Baraka ziko kwa ajili yetu. Utaratibu lazima tutengeneze mahusiano yako na Mungu, ndio yatakao kufanya upate baraka. Pili, Taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ahadi. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tutembee kwenye baraka. Ili tutembee kwenye baraka, lazima tufanye, utengeneze maisha yako, mahusiano yako yawe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi baraka ni za kwako. Bila kutengeneza maisha yako, bila kuweka mahusiano yako na Mungu, hizi baraka hazitaambatana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufuate njia, lazima tutengeneze maisha yetu ili tuweze kuchukua hizi baraka. Tusisikie baraka hizi tu ziko kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, ondoa roho ya uchungu moyoni mwako. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, ondoa roho ya uchungu moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 aya ya 8 na ya 9 anasema maneno mazuri pale. Anasema zaidi ya hayo, zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasiko manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko ni roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata hizi baraka kama moyoni mwako kuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe muda wote ni kunungunika tu, oh, fulani yule, fulani yule, fulani yule. Huna muda wa kukaa chini kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejaa uchungu moyoni, ndio unakufanya unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka za Mungu huwezi kuzipata kama una manunguniko ndani ya moyo. Na ndio maana pale juu amesema hivi, tukeshe na kuomba, tukeshe tufanye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ili manunguniko yasiwepo ndani ya mioyo yetu. Maana tukiwa manunguniko yakizidi, uwepo wa Mungu huwezi kuuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani roho imebeba uchungu. Mungu akitaka aje ashuke kwako, afanye makao kwako, aweke baraka zake, anashindwa kwa sababu anaona ndani ya moyo wako umebeba roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Desemba umemshikilia mtu tu, fulani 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 fulani. Tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baraka za Mungu utazipataje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimemshikilia tu, nimemshikilia tu fulani, nimemshikilia, nimemshikilia. Hata neno la Mungu haliwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linatufundisha ahadi za Roho Mtakatifu. Ili tupate ahadi za Roho Mtakatifu, moyoni tuachilie msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ili roho ya uchungu iondoke, kwa sababu roho ya uchungu ikiondoka, hata amani ndani ya moyo wako unakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa unabadilisha mafuta, unasema mafuta hayakolei. Utapaka Laisi, utapaka Carolight, utapaka Vaseline, sijui utachangana na glycerin, lakini bado mafuta hayakolei. Unajiuliza kwa nini haikolei? Ndani ya moyo kule kumekaa sumu. Sasa ile sumu imefika mahali imegeuza mpaka ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona mtu alikuwa mweupe lakini anabadilika anakuwa mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni sumu ambayo iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutapokea hizo baraka za Roho Mtakatifu jamani?
Nimesema badili fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa na moyo umelemewa. Sasa kama moyo unalemewa, dozi huko, lakini kumbe jawabu ni dogo tu, ni kuachilia nini moyoni, ili sumu iondoke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa huyu Bwana wa ahadi aweze kukaa huko ndani, aachilie zile ahadi ambazo. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 41 na 42. Anasema, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale mitume wa Yesu, kina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na magumu yote ambayo walikuwa wanapitia, wanahubiri habari za Kristo, wanakamatwa, wanapelekwa mabarazani, wanadhihakiwa, lakini hawakuacha kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa na furaha, yaani wanapeleka mabarazani, lakini wao wamejaa nini? Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amepelekwa mahakamani alafu ameshtakiwa, yeye bado ana nini? Ana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Walijua Kristo na ndio maana waliachilia mioyo yao, walikuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hawakubeba roho za uchungu, pamoja na kupitia magumu yale waliopitia, hawakubeba roho za uchungu mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walikuwa na furaha. Sasa neno la Mungu linatukumbusha basi hata sisi tuwe na furaha, hata tunapopitia kwenye magumu, basi tuwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kumhubiri huyu Kristo. Haijalishi unapitia magumu yapi, lakini wewe hubiri habari za Kristo, kwa sababu unapohubiri habari za Kristo, ndani yako unajengeka amani, ndani yako unajengeka furaha, kwa sababu unamhubiri nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenzetu walipita kwenye mapito magumu, lakini hawakuacha kuhubiri habari za Kristo, na ndio maana walikuwa na furaha. Miili yao ilikuwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuona hata mafuta usipakae, lakini wewe ngozi yako ikae inang'aa tu. Kwa sababu nini? Ndani kuna amani, ndani kuna upendo, haina haja hata kupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa wenzetu wakina Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.